Tulivu kabisa tarehe 31 mwezi wa 12 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Pablo kushusha majembe manne, na habari nyingine nasema hatimaye Coutinho ajipeleka Arsenal. Yanga Dodoma Jiji hapatoshi, makocha wataambiana katika mechi hiyo ya kufunga mwaka ambayo namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Dodoma Jiji ni funga mwaka. Ni bonge la mechi ambayo sio la kukosa, Dodoma Jiji wakipiga mikwala mizito huku Yanga wakitaka kuendelea kubakia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema Djokovic ajiondoa michuano ya ATP, Alikiba Diamond kuachia albamu 2022. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ajib atimkia Azamfc na Mongo biashara za toshana nguvu katika ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Yanga kuikaribisha Dodoma mji leo kwa Mkapa. Nabi kumpa Msheri mikoba ya Diarra. Habari nyingine nasema Simba yampa mkono kwa heri Ajib, alamba dili Azamfc. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Ajib aondoka Simba Sports Club ajiunga na Azamfc. Kipa Simba atajwa kuibukia Mtibwa Sugar. Kibwana Shomari asema Morrison ana akili kubwa ya mpira. Torres ni mali ya Barcelona. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inasema Pablo aanika ugumu kafu, asema malengo yao kufika fainali. Februari 23, tarehe ambayo Simba itaikaribisha nchini timu ya ASEC Mimosas. Habari nyingine nasema BMT ataka mambo mapya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Right ang'aka fainali AFCON kudharauliwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ajib atua kafu. Yanga Dodoma Jiji vita nzito katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya leo katika kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema hapa kazi ipo, Msheri kuliamsha Vialli Junior wapania, Shwaboya atawashangaza. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na habari nyingine kubwa kabisa nasema Pablo amfyeka Ajib Simba, aibukia Azamfc, apewa namba ya Sure Boy. Tunaambiwa kwamba haina kufeli. Habari nyingine nasema Lidondo asema biashara tatizo ni bahati tu, na kumbe Saka anaitamani Liverpool. Mchezo wa ligi kuu ya Uingereza ni Arsenal versus Manchester City. Hapo kitaumana. Ligi kuu bara leo Ijumaa ni Yanga Sports Club Dodoma Jiji. Yanga Sports Club versus Dodoma Jiji saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya kushusha wawili, Nabi afunga usajili na mashine mbili matata, tamba sasa kikosi hakikamatiki. Simba Sports Club ya achana na Nyoni yashusha jembe jipya. Simba hii yamtisha Ibenge kafu, apata kigugumizi ghafla. Habari nyingine nasema Ajib rasmi ni mali ya Azamfc. Sure Boy asema siwezi kukosa nafasi Yanga. Ligi kuu ya Uingereza, Arsenal versus Manchester City saa 9:30 mchana na Chelsea versus Liverpool saa 1:30 usiku. Itakuwa kesho kutwa Jumapili, wakati Arsenal na Manchester City wakicheza siku ya Jumamosi. Tumalizie gazeti Ijumaa katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ripoti maalum, siri za fichuka kuvunjika ndoa 4 za Dida, aifikia rekodi ya Esma, ajigamba ndoa ya 5 soon. Habari nyingine nasema Mama Dangote asema niacheni niringe. Nandi Zuchu patashika nguo kuchanika. Na habari nyingine nasema Harmonize Rayvanny wamaliza mwaka na kinyongo. Na habari nyingine nasema Mondi apewe sifa anapostahili. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 12 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.